Mnamo mwaka 2012 kuliripotiwa tukio la kundi la wawindaji katika misitu ya milima ya Pugu jijini Dar es Salaam kukutana na viumbe fulani wa kutisha na wa kushangaza. Wawindaji hao walidai kuwa walikutana na kundi la viumbe wadogo wenye ufanano fulani na binadamu, huku wakiwa na masikio yenye ncha kali na nywele ndefu. Walikuwa na miguu kama binadamu na walikuwa wafupi sana kama mbilikimo, lakini maumbile yao yalitisha na mwonekano wao uliwatia hofu wawindaji hao. Inasemekana kwamba viumbe hao waliwasiliana na wawindaji hao kwa sauti za ajabu na za kutisha na kuwaonya kuheshimu ulimwengu wa asili na kutodhuru wanyama waliopo katika msitu huo. Hii iliwatisha wengi na ikaaminika kuwa wawindaji wale walikutana na vibwengo wa msituni. Licha ya tukio hili la wawindaji, iliwahi kuelezwa kuwa katika misitu ya pori la akiba la Selous kusini mwa Tanzania kuna viumbe kama hawa waliwahi kuishi huko. Viumbe hawa walitambulika kama vibwengo. Kulingana na maelezo ya awali, vibwengo hawa walikuwa walinzi wa wanyama katika hifadhi hiyo na walikuwa wakiwaadhibu wawindaji ambao walikuwa wakikiuka sheria. Vibwengo hao walisemekana kuwa na uwezo wa kuwafanya wawindaji hao kutoweka au kuwageuza kuwa wanyama kama onyo kwa wengine. Swali la kujiuliza ni je, vibwengo kweli wapo hadi hivi sasa? Watu wamekuwa wakijadiliana juu ya uwepo wa vibwengo. Ndio maana mtazamaji wangu wa Tamtam akaomba kufahamu kuhusu hili katika video hii. Na mimi kama ilivyo kawaida nikaamua kuiandaa mara moja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. Jibu la swali hili sio rahisi kama wengi wanavyofikiri, kwani kuna maoni na nadharia nyingi sana juu ya asili na uwepo wa vibwengo. Wengine wanaamini vibwengo ni viumbe halisi, huku wengine wakidai kwamba ni viumbe wa kufikirika tu. Ili kutusaidia kujibu swali hili, hebu tuangalie historia ya vibwengo na tuchunguze kile tunachohitaji kufahamu kuhusu wao. Vibwengo wanadaiwa kuwa viumbe wadogo wenye nguvu za ajabu ambao waliishi katika misitu na mapori. Katika maelezo mbalimbali, vibwengo wanaaminika kutokuwa binadamu. Wanadaiwa kuwa na muonekano wa kutisha na kushangaza, lakini pia wanatajwa kuwa viumbe wafupi sana, chini ya futi 4, huku wakiwa na masikio marefu ya kutisha. Miili yao inaelezwa kuwa na ngozi isiyo ya kawaida, huku mara kadhaa wakidaiwa kuwatokea watu na kuwatisha. Si Afrika wala Tanzania pekee, uwepo wa vibwengo umejadiliwa na watu wengi sana duniani kutoka maeneo mbalimbali, hadi pale uhusika wao ulipoelezwa kwa mara ya kwanza kwenye hadithi na simulizi za Norse. Uhalisia wa vibwengo kwenye maisha ya binadamu bado ni fumbo, kwa kuwa hakuna ushahidi wa kutosha na wa kisayansi juu ya uwepo wao duniani. Ni watu wachache pekee wanaodai kukutana na viumbe hao wa kutisha. Wengine wanaamini kwamba vibwengo wanaweza kuwa viumbe halisi wanaoishi kati yetu kwa siri. Inaaminika kuwa viumbe hawa wanaishi muda mrefu zaidi kuliko wanadamu, yaani wanaishi hadi kufikia miaka 550 na wana nguvu za kipekee kama vile kutoonekana na uwezo wa kubadilisha maumbo yao. Walakini, hakuna ushahidi wa kisayansi wa kuunga mkono nadharia hii hadi sasa. Vibwengo wana historia ndefu, hasa katika tamaduni za Ulaya Kaskazini. Katika hadithi za kale, mara nyingi huonyeshwa kama viumbe wa mwitu wanaoishi katika misitu au maeneo ya misitu karibu na makazi ya watu. Kifupi, vibwengo sio binadamu. Ingawa wanaweza kuwa na uhusiano wa karibu na wanadamu, lakini katika kiwango cha kibiolojia hatuingii katika kundi moja. Zaidi ya hayo, vibwengo wanatajwa kuwa na maisha tofauti sana na yale ya binadamu. Kwa kawaida umri wa kuishi wa binadamu ni kati ya miaka 75 hadi 100 kulingana na nchi aliyopo, lakini umri wa kuishi wa vibwengo Huweza kufikia kuanzia miaka 350 hadi 550. Kulingana na maelezo ya watu ambao wanadai kukutana na viumbe hawa wa ajabu, vibwengo wamegawanyika katika makundi kadhaa, huku kila kundi likiwa na jukumu tofauti na lingine. Kuna vibwengo wa msituni. Katika maeneo ya Afrika Mashariki, wanaaminika kuwa walinzi wa misitu na wanyama wanaoishi ndani yake. Wanasemekana kuwa na uwezo wa kuwasiliana na wanyama na kudhibiti ulimwengu wa asili. Vibwengo wa msituni wanaaminika kupatikana katika maeneo mengi ya misitu ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na misitu iliyopo huko Pugu nchini Tanzania, msitu wa Kakamega nchini Kenya na msitu usiopenyeka wa Bwindi nchini Uganda. Kuna vibwengo wa majini. Vibwengo hawa wanaaminika kukaa katika maji kama vile maziwa, mito pamoja na bahari. Katika tamaduni za Afrika Mashariki, mara nyingi huhusishwa na nguva na roho nyingine za majini. Wanasemekana kuwa na uwezo wa kudhibiti maji na hali ya hewa na wanaaminika kuwa walinzi wa wavuvi na mabaharia. Vibwengo wa majini mara nyingi huonyeshwa kama viumbe wema wenye nywele ndefu na ngozi isiyo na rangi. Lakini pia kuna vibwengo wa milimani. Vibwengo wa milimani wanaaminika kuishi katika maeneo yenye miinuko ya juu kama vile milima na vilima. Katika tamaduni za Afrika, mara nyingi huhusishwa na ulimwengu wa roho na inasemekana kuwa wana uwezo wa kuwasiliana na wafu. Pia wanaaminika kuwa walinzi wa ardhi na watu wanaoishi milimani. Vibwengo wa milimani mara nyingi huonyeshwa kama viumbe wadogo wanaodaiwa kuwa na busara, walio na mavazi pamoja na ndevu ndefu. Aina nyingine ni vibwengo wadanganyifu maarufu kama tricksters. Hawa ni vibwengo wakorofi wanaodaiwa kufurahia kucheza hila dhidi ya wanadamu. Katika tamaduni za Afrika Mashariki na hasa nchini Tanzania, mara nyingi huhusishwa na masuala ya kiroho, hasa roho chafu, na inasemekana kuwa na uwezo wa kujibadilisha na kuchukua maumbo tofauti. Hawa ndio mara nyingi hutajwa na kusimuliwa kama viumbe wadogo, wepesi, na unapoona ile kufumba na kufumbua tu hutoweka ghafla, na wakati mwingine huweza kujibadilisha na kuwa na maumbile ya kutisha. Wengine wanaeleza kuwa vibwengo wa aina hii wameonekana wakiwa na meno ya kutisha, macho ama chochote kile katika miili yao ambacho kitakutisha balaa. Kwenye suala la muda gani vibwengo huonekana, bado pia kuna maelezo tofauti. Watu wanaotoa ushuhuda kuhusiana na kuonekana kwa viumbe hawa wanatoa maelezo tofauti, kila mmoja kulingana na uzoefu wake. Wapo wanaoeleza kuwaona vibwengo wakati wa mchana, hasa kwenye mapori, misitu na majini, huku wengine wakidai kuwaona vibwengo wakati wa usiku. Vibwengo hudaiwa kuwatisha wale wanaokutana nao, huku shuhuda nyingine zikidai kuwa baadhi huwasemesha watu na kuwapa maelekezo fulani. Katika tamaduni za Skandinavia, inaaminika kwamba vibwengo waliishi katika eneo la chini ya ardhi linalojulikana kama Alfheim, na walikuwa wakionekana usiku tu wakati binadamu amelala. Ilifikiriwa kwamba ikiwa ungemwona kibwengo wakati wa mchana, inamaanisha una bahati na mambo mazuri yanakuja kwako. Wakati ukiwaona usiku, kunaweza kumaanisha hatari iliyoko mbele yako. Kwa sasa vibwengo wamebaki kwenye masimulizi na hadithi za kufikirika tu. Wanaonekana kwenye filamu na michoro kadhaa, lakini hakuna ushahidi wowote duniani kwamba wao wameonekana kwa kupigwa picha au kwa ushahidi wowote ule. Vibwengo wanadaiwa kuwa na matokeo ya ajabu na ya kutisha kwenye maisha ya binadamu wa kawaida. Mambo kadhaa ya kutisha yanatajwa kusababisha na vibwengo, ikiwa ni pamoja na yafuatayo. Vibwengo hudaiwa kuleta magonjwa. Katika baadhi ya tamaduni, vibwengo wanadaiwa kusababisha magonjwa, na pia mara nyingi huhusishwa na wazo kwamba vibwengo hawa ni viumbe wabaya ambao huleta mikosi, bahati mbaya na kila aina ya nuksi kwa watu. Baadhi ya tamaduni na jamii huamini kwamba vibwengo wanaweza kusababisha ugonjwa wa akili au wazimu kwa watu. Hii mara nyingi huhusishwa na wazo kwamba vibwengo wanaweza kuingia akilini mwa mtu na kumfanya mhusika kuchanganyikiwa na kuanza kufanya matukio kama mtu mwenye wazimu. Katika mila zingine, inaaminika kuwa vibwengo wanaweza kusababisha utasa au shida wakati wa kuzaa. Hii mara nyingi huhusishwa na wazo kwamba vibwengo wanahusishwa na ulimwengu wa asili na wana uwezo wa kuharibu michakato ya asili, hasa suala la uzazi na mengine mengi. Inadaiwa kuwa vibwengo ukikutana nao katika mazingira fulani huweza kukuachia laana na kukuletea shida kwenye mfumo wa uzazi. Kwa kumalizia, mjadala wa uwepo wa vibwengo unabaki kukosa hitimisho. Wengine wanabaki kusema vibwengo ni viumbe hai, wengine wanadai ni viumbe wa kufikirika.
Jibu la mwisho kuhusiana na uwepo wa vibwengo bado halijulikani na kuna uwezekano litaendelea kubaki kitendawili kwa miaka mingi ijayo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.